Ikitokea saa umeinua madhabahu kama ni biashara ya, na Mungu akatamka hii biashara hakuna atakayeiangusha, hamna atakayeiangusha, hayupo. Hawa watoto wangu ninawaweka wakfu, ninawawekea kafara, ninanyanyua madhabahu. Bwana akisikia harufu ya kumridhisha, ile spiriti ikaridhika, ile roho ikaridhika, inatamka, inafanya, na itaendelea kufanya hivyo hivyo. Kwani Mungu anisaidie kwa kweli kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mmesahau, tunajifunza haya masomo ya zaka na sadaka, wazee wa kanisa, si tunajifunza haya mambo Melkizedeki na Ibrahimu walivyopeana sadaka, si mnakumbuka? Si ndio kuna fungo katika Waebrania nasema Lawi alitoa sadaka katika viuno vya nani? Vya Ibrahimu. Kwa hiyo pamoja na kwamba Lawi ni mjukuu wa Ibrahimu, ila anahesabiwa alitoa zaka kwa kuwa alikuwa ndani ya Ibrahimu. Kwa hiyo anapoenda kwenye madhabahu, ile roho inadai kile alichokifanya Ibrahimu kwenye madhabahu. Jamani, hizi Biblia si za kwenu? Si mnazisoma za kwenu wapendwa? Kwa hiyo alikuwa kwenye viuno vyake. Maana yake jifunze kwenda kwenye madhabahu na watoto. Jifunze kwenda kuombea vizazi vyako. Lawi alikuwa ndani mwa viuno vya Ibrahimu, lakini anahesabiwa alitoa. Kwa nini anahesabiwa alitoa? Madhabahu ilikuwa hai. Na kwa kuwa ilikuwa hai, kuna roho ya msukumo wa kutoa inaendelea. Kwa hiyo tusipopandikiza hivi vitu kwa watoto, kwa vizazi vyetu, hali sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi roho ndizo guiding spirits, ndizo roho zinazoongoza, zinazovuvia, zinazosukuma, zinazokushawishi. Wale wanaoangalia zile picha za uchi, kwa nini hauachi? Kwa sababu wenzako wakati wanafanya walifanya matambiko. Ndio maana inakusukuma, inakusukuma. Kaangalie, unaweza ukafuta site zote kwenye simu yako, ila ile roho ikija, kwa sababu madhabahu inataka kula, inataka sadaka fulani, kama ni ya nini, kama ni ya nini, inataka, inakuvaa, inakusukuma uifanye. Ulishafuta hizo nani zote kwenye simu, unang'ang'ana kuitafuta mpaka unaipata. Ukishaiangalia ile spirit inaridhia, inaacha, inakuacha. Sasa ndipo unaanza kuona hivi nimekuwaje? Inakusukuma kama ni kwenye ujinga fulani, kama ni kwenye uvivu fulani, ni usingizi, wewe unaona tu ni hali ya kawaida. Inapofika saa ya kupambana kufanya jambo fulani kwa kina, unaona ile roho ndio inakuja inakuvaa, maana inataka kula. Ni saa fulani unafanya jambo fulani, niliwaambia jana, sijui ni juzi, ya kwamba unakuta mtu ni mwanzishaji wa mambo. Mimi nilikuwa na baba yangu fulani anaongea kabisa, ndio nilijifunza nikaelewa. Anaongea kabisa, anasema, yani mimi kwenye kuanzisha mambo niko vizuri. Yani kulianzisha jambo na kulibuni, yani changamoto yangu iko tu kwenye kuliendeleza. Unasikia mtu mwingine anakuambia, mimi changamoto yangu sio kupata pesa. Napata pesa ila siwezi kuzitunza. Nashangaa tu zimefanya nini? Na kweli unashangaa ile roho ukipata tu hela inakuvaa, kwa sababu inataka kula. Ni roho fulani inakuvaa. Unashangaa hela ikiisha ndio unasema, hivi nilitumiaje? Ilikuwaje? Ilikuwa kuwaje? Ndio sasa unakuwa kama umerudishwa kwenye ufahamu, maana yenyewe ndio ilikuwa imekuvaa na kadhalika. Vivyo hivyo aina zote za uraibu, ni sigara, ni nini, usipokuwa makini, ni pombe. Niliwaambia jana, unaweza ukafunga ukaomba uache na kadhalika, lakini ile saa ikifika madhabahu inataka kula na haijavunjwa, ile spirit, roho inayoongoza ile madhabahu inakuvaa. Nisikilizeni wale ambao mnapenda kuzini na kutoka nje ya ndoa, na vijana mnaopenda kuingia, ukishaungamanishwa na hizo madhabahu, saa ikifika madhabahu inataka kula, utafanya tu. Ndipo, na haijalishi ni saa ngapi. Utashangaa ni saa ya kwenda kanisani, siku hiyo hujisikii kwenda kanisani, maana madhabahu inataka kula. Ni saa unataka kuomba, ile madhabahu haitaki. Unajitahidi kufanya haka, hamna, maana inavuta. Spirit ndio inayo guide. Sikilizeni niwaambie hatari iliyopo, niligusia jana. Ikiwa uko mahali kwenye kiwanja, unapoenda kununua kiwanja, jambo la kwanza muulize nani? Niliwaambia jana, Mungu, ninaenda kununua kiwanja Iyumbu, unasemaje? Nenda pale, fika, inua madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Painue kwanza, nenda katoe sadaka. Naomba nieleweke. Ndio maana nimewaambia tukielewa habari ya madhabahu, swala la sadaka sijui zimekuwaje humu kanisani halitakuwa shida.
Umeenda pale kabla ya kuanza hata kujenga, umenunua kiwanja milioni 5, milioni 10. Ehe, umeleta kwenye madhabahu kiasi gani? Sadaka ya kuinua hapo, ya kujengea hiyo madhabahu, ya kuzindulia hiyo madhabahu ya kwenye kiwanja, umeleta kiasi gani? Wewe utajenga, haujui kilichokuwa pale, hujakivunja, hujakiangusha, hujasimamisha hapo na kadhalika. Kesho na kesho kutwa mtajenga nyumba. Ndio maana ugomvi hauishi, maana spiriti zilizoko pale ndizo zinazoguide. Niliwaambia jana, kuna saa mko hata kwenye nyumba ya kupanga au kwenye nyumba mmejenga, unashangaa tu ukifika nyumbani ndio mnanuniana. Mkifika nyumbani ndio ugomvi unazidi. Mkifika tu nyumbani ndio mambo hayaendi kabisa, hamu ya ibada inaisha. Au mko vizuri, ila ikifika saa ya ibada ndio mnagombana. Wewe uanzishi si nizamu yako, yaani mnaingia kwenye ibada mmenuniana. Ila ibada ikiisha, wote mnarudi kwenye futui, mnarudi kwenye jua kali, mnacheka. Ikifika saa ya ibada unaona kabisa kuna mmoja wenu ibada ikifika anasinzia. Na tunachukulia kawaida. Sinzia kabisa. Ibada ikiisha.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.